Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online katika kipindi chetu hichi cha haki za mwanamke, na kipindi hichi bila shaka ni mwendelezo kama unafuatilia kabisa, na siku ya leo tunaangalia jinsi gani mwanamke haki zake katika ndoa. Je, mwanamke mwenzangu unazijua haki zako katika ndoa? Basi bila shaka siku ya leo utaweza kuzifahamu zaidi. Kama ulikuwa huzijui, unaolewa tu kama Fatma kaolewa na mimi niolewe, lakini haki zako huzijui. Kupitia Al Fatah TV Online ndio ambayo tunakujuvia kabisa ufahamu zaidi haki zako. Mimi mtangazaji wako Tabia Makame Mohamed, lakini kama kawaida yangu nakuwa na Sheikh ama ustazi wangu hapa Sheikh Hamisi bin Shabani. Karibu mwanzo mwisho wa kipindi hichi. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bitabia, vipi hali, salama eh?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Na sasa tunaangalia jinsi gani haki za mwanamke katika ndoa ni zipi, kwa sababu wengine tunaingia katika ndoa lakini haki zetu hatuzijui.
Alhamdulillah. Naam. Naam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahil karim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yampasa kila Muislamu kabla hajaingia katika jambo lolote lile la kiibada, basi la mwanzo kabisa kwanza alisome. Na ndio maana imekuja fadhila za mtu kutafuta elimu na fadhila za mtu kutaka kuifahamu na kuijua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na malaika wanakunjua mbawa zao kwa yule mtu ambaye kwamba atakuwa anatafuta elimu. Innal malaika la tadau ajnihatahum, malaika wanakunjua zile mbawa zao ala talibil ilmi, kwa yule atafuta elimu, ridhan bima yasna, kutokana na kuridhishwa na kile ambacho kwamba anakifanya huyo mtu. Kwa hiyo kabla mtu hajaingia katika ribatul muqaddas, katika mafungamano haya kindoa yaliokuwa ya kheri na yaliokuwa matukufu, anatakani kwa mtu huyu kwanza aweze kufahamu na kuyajua, hasa mwanamke na mwanamume vile vile apate kujua mwanamke haki zake ndani ya ndoa. Haki ya mwanzo ya mwanamke katika ndoa ambayo anastahili aipate kwa mumewe, ambayo haki hiyo ikiwa mume hatompa mke yule, basi atakuwa anapata dhambi na atakuwa anafanya makosa na atakuwa mume yule anakwenda kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haki yenyewe ni ipi? Haki ya anafaka, matumizi, haki ya machumi ya kumchumia yule mwanamke. Hii ni haki yake mwanamke, anastahili ipate ndani ya ndoa, na kama hatoipata haki hii ya kuchumiwa, basi mwanamume huyu ndani ya makosa, kwa sababu katika hadithi imekuja sallallahu alayhi wasallam wanasema, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, yule ambaye kwamba ana uwezo wa machumi, ana uwezo wa kumchumia mkewe, basi aoe. Una uwezo wa kumchumia mke, oa. Huna uwezo, haifai wewe kuoa. Kwa haki yake ya mwanzo kabisa katika maisha ya mwanzo kabisa ambayo anastahili ipate, na kama hajaipata, sheria imemwekea njia ya kwenda kushtaki katika mahakama za kisheria, mahakama ya kadhi. Haki ipi? Haki ya kuchumiwa, kula yake, kuvaa yake, kukaa yake, kila matumizi yanohusiana na huyu mke, basi ni wajibu ayapate kutoka kwa mumewe. Asipoyapata, sheria imemkunjulia mikono miwili ya kushtaki katika mahakama za kadhi. Kwereko yapo nafasi hiyo anayo mwanamke. Kwa haki hii ni haki yake yeye mwenyewe tu, ikiwa hamu ataona anyamaze kimya, atulie, asijakalalamika haki kuolewa tabu, kuolewa mashaka, kuolewa hivi, kuolewa hivi. La, haki yako umepewa na Uislamu. Na huyu mwanamume anatakiwa vile vile apewe mafundisho ya dini, ajue kuwa ni wajibu wake kumhudumikia huyu mwanamke. Yani huduma ni jambo la wajibu na jambo la lazima na la dharura.
Na inshallah, bila shaka Shekhe, na bila shaka mtazamaji, ikiwa mwanamke mwenzangu unaniangalia, utakuwa nami pamoja kabisa.
Naam.
Kwa mtazamo hivi sasa katika ndoa zetu kuna mambo mengi sana.
Naam, naam.
Mwanamke katika kudai haki zake, mwanamume akisha kutoa, wanaume wengine jamani, kumradhi, baadhi ya wanaume nasema hivyo, wengine wakisha kutoa dagaa mchele hakuna, mwanamke anahangaika, mara kaenda kwa huyu, mara kaenda kwa huyu. Mwanamume wa namna hii, hukumu ya dini ikoje na sheria ya dini nasemaje katika yale kumlinda, kumsaidia mwanamke katika zile haki za mwanamke katika ndoa? Maana mtihani kidogo.
Subhanallah. Mtihani, subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Na hii yote inatokana na kutoweza watu kufahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa Uislamu a'ta kulla dhi haqqin haqqahu. Kwa Uislamu umempa kila aliyekuwa na haki haki yake, kila mwenye kustahili Uislamu umempa kile ambacho anastahili. Kitendo chako umepeleka kitoweo nyumbani, umepeleka dagaa, umepeleka samaki nyumbani, kisha ukashindwa wewe kupeleka kile kitakacholiwa ndani, hali ya kuwa hapo Uislamu unasema hali ya kuwa una uwezo. Na ndio maana Qur'an al-Karim inatueleza katika hawa na ndoa wawili katika matumizi. Anasema Allah, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, yule ambaye kwamba Allah kamkunjulia wasaa, basi amhudumikie mkewe kadri ya wasaa wake ulivyo. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye kwamba hali yake itakuwa ni ngumu katika maisha yake ya ndoa, falyunfiqu mimma atahu Allah, atoe kadri ya kile ambacho kwamba amejaliwa na Allah. Sasa mtu kufanya ubakhili, mtu kufanya choyo katika mahuduma ya kumhudumikia mkewe, akaye akajua jambo hili, asije akadhania kuwa anamtia adabu huyu mwanamke, Anaingia katika kujidhulumu nafsi yake. Ndio imekuja waman yataadda hududallahi, na yoyote ambaye kwamba ataichupa mipaka, atachupa sheria iliyowekwa na Allah, akaichupa, akaipinga, faqad dhalama nafsahu, anahesabika mtu huyu ameidhulumu kabisa nafsi yake. Wadhalimina a'adda Allahu lahum adhaban alima, na watu wenye kudhulumu Allah amewaandalia adhabu iliyokuwa nzito. Hivyo kuoa ni mafungamano mazito. Ndio maana kwenye Qur'an Allah anasema wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, Allah anasema amechukua kwa wanandoa ahadi iliyokuwa nzito, si jambo dogo. Ikiwa wewe una uwezo wa kumhudumikia mkeo lakini humpi huduma zake, mke hanakosa zile haki zake za kisheria alizotakikanikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala azipate, wewe humpi, basi mambo yako hatakuwa hayana baraka, mambo yako yatakuwa hayaendi sawia. Kwa nini? Kwa sababu unakwenda kinyume na mafundisho ya Qur'ani na Uislamu unasema waman ya'si llaha wa rasulahu, yoyote atakayeenda kinyume na mafundisho ya Allah na mtume wake, faqad dhalla dhalalan ba'ida, anahesabika kapotoka upotofu wa mbali kabisa. Na Qur'ani al-Karim ikatueleza yule ambaye kwamba atakwenda sambamba na mafundisho, atakwenda sawia na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, waman yuti llaha wa rasulahu, yoyote atakayemtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, anahesabika huyu kafanikiwa mafanikio makubwa kabisa. Hivyo huduma kwa mwanamke ni jambo la wajibu na ni jambo la lazima na ni haki yake mwanamke kuipata huduma. Na hii kukosa huduma kwa mwanamke, haki hii akiikosa, ni moja miongoni mwa sababu inompa huyu mwanamke kudai talaka kwa kadhi. Akifika kwa kadhi akisema nimekuja kushtaki kwa sababu mume wangu hanihudumikii, yatosha hii kwa kadhi kuwa ni sababu baada ya kuitwa huyu mume na akaulizwa kwa nini huna huduma ya kumpa, akasema namtia adabu tu. Basi kadhi anaandika talaka pale pale kwa vile kakosa sharti la kuweza kuishi na mwanamke huyu, na lipi? Hana machumi ya kumchumia.
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Shehe, kuna hili swala langu ambalo linakuwa linaenda sambamba na hilo jibu ambalo umenijibu hapa, na hili kuna baadhi ya wanaume wanawake wawili, wake watatu, tukawa tunazunguka pale pale, lakini haki za wanawake hawa watatu hazipatikani.
Allah Allah
Inawezekana haki ya katika hawa watatu inapatikana kwa mtu huyu mmoja, hawa wawili na Allahu akbar, wanakuwa wanahangaika na dunia hii.
mmoja. Subhanallah, subhanallah, la.
Ipo mchezo huu upo na mifano hai ipo sana.
Sahihi, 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 sahihi.
Vipi hapa katika swala la dini na imani ya dini yetu ya Kiislamu?
Huyu dadangu anahesabika anafanya mambo mawili wakati mmoja. Anafanya mambo ya haramu wakati mmoja. Kwanza ananyima haki za watu, za wale wanawake ambao kwamba anawatenga, la kwanza. La pili, akajua siku ya kiyama atafufuliwa ubavu wake mmoja upo chini, mwingine uko juu. Man kana lahu zawjatain, atakipata wake wawili, famala ila ihdaha, lakini kwa mmoja ikawa kamili na kabezi na haki zote anampelekea yule.
Subhanallah.
Jaa yauma alqiyamati, mbora daraja, anasema mtu huyu siku ya kiyama atafufuliwa, wa ahadi shaqaihi mailun, moja ya ubavu wake umeelemea chini, atafufuliwa katika hali hii siku ya kiyama. Kwa nini afufuliwe hivi? Kuna mmoja hajampa haki yake, kuna mwanamke, kuna mkewe kakosa kumpa haki yake ya msingi. Kwa kukosa mke huyu haki, anafufuliwa katika hali hii. Nani miongoni mwetu siko tayari kufufuliwa katika haki hii? Na ndio maana haifai kuongeza mke wa pili maadamu wewe huna uwezo wa machumi kumhudumikia, na kama una uwezo wa kuhudumia basi ni wajibu kwako wewe na ni sunna iliyotiliwa msisitizo kuongeza wa pili na watatu na mwisho wa nne. Usifike watano kwa kufuru tu, wa nne ndio mwisho. Lakini haki itabakia pale pale, ni jambo la wajibu na ni jambo la lazima ambapo kwamba mwanamke anastahiki aipate. Akifanya mtu kinyume na hapo, anahesabika anaingia katika shimo la maasi, shimo la dhambi, shimo la kuingia katika ghadhab za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atusamehe sote ya Rabbal Alamin, sie na watazamaji ya Rabbi.
Amin, amin, amin. Utazani kama na kusimanga mwanamme, lakini sikusimangi. Hii ni sheria ya dini ya Kiislamu inavyosema.
Sahihi, sahihi. Barabara.
Unataka kuongeza mke, lakini je, wake wawili hawa unaweza kuwatimia haja zao? Unaweza kuwatimizia yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapanga na kuweza kuyafanyia kazi? Usioe tu kwamba enda kaoe mke mwingine, lakini uwezo huna. Haya ni mambo ambayo kwa kweli imekuwa sasa Waislamu tunasukuma twende, maisha yanaendelea. Mwanamke unampa mzigo mzito na watoto pale ambapo unaongeza mke wa pili. Mwanamme ustazi ana haki gani ama majukumu yake ni yapi katika ndoa anapoingia katika ndoa hii? Kwa sababu hizi ni haki za mwanamke, unatakiwa mwanamume uzitimize. Ni zipi?
Haki zake mwanamke ambao mwanamume yeye kama alivyosema anastahiki amhudumikie huduma zote huyu mwanamke, lakini vile vile anatakiwa apate haki zake, na mwanamke na mwanamume naye vile vile ana haki Uislamu umwekea haki ambayo kwamba kapewa na Uislamu, mwanamume anatakiwa apewe kwa mkewe, na mke asipompa mumewe haki hii, basi akajua anaingia katika makosa makubwa sana.
Kila kitu. Yes.
Haki ni moja tu ya mume katika maisha ya ndoa, kusikilizwa na kutuiwa.
katika jambo ambalo kwamba si la kumuudhi wala kumbughudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke anachotakika ni kuwa na wajibu wake ni kumsikiliza na kumtii mume. Ndio maana wanawake wema fasalihatun, wanawake wema qanitatun ni wale watiifu kwa waume zao, hafidhatu lilghaibi bima hafidhahu Allah, na wanajilinda na kujihifadhi wakati ule unapokuwa wapo mbali na waume zao. Kwa hiyo mwanamume anastahiki apewe haki yake, nayo haki yake ndani ya maisha ya ndoa ni kusikilizwa na kutiiwa. Ndio maana mwanamke haifai, hairuhusiwi, haitakani kutoka ndani ya nyumba ya mumewe isipokuwa kwa idhini ya mumewe, na kama atatoka bila idhini ya mumewe anaingia katika umaluuni, kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbal Alamin, atupe stara. Kwa huyu ana haki zake, mwanamke anatakiwa apewe na mumewe, na mume ana haki anastahili apewe na mkewe. Tumezungumza kwa ufupi, yani mke haki yake ni kuhudumikiwa na mumewe, na mume haki yake kuipata kwa mkewe ni kutiiwa na kusikilizwa katika jambo lisilokuwa la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Maana huna ruksa kumtii na kumkubalia kiumbe katika jambo ambalo kwamba unakuingiza katika shimo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Na Sheikh Hamisi, swala la mwisho katika kipindi chetu cha leo tunaangazia swala la ndoa katika Uislamu. Wale wanawake ambao wanatoka nje, mfano matembezi sehemu mbalimbali bila amri ya mume wake, sheria dini inamkamata vipi mwanamke huyu na hukumu yake ni nini katika Uislamu?
Kama alivyosema kuwa mwanamke anatakiwa apewe haki zake katika Uislamu, lakini haki zile ziende sambamba na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake alivyoelezea. Na mwanamume vile vile anastahili apewe haki zake kama Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake alivyoelezea kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni haki yake mwanamume kama ilivyokuwa ni haki yake mwanamke. Ni haki yake mwanamume kutiiwa na kusikilizwa na mkewe. Na mke hana ruhusa wala hatakani kutoka ndani ya nyumba yake, ndani ya nyumba ya mumewe, isipokuwa mpaka apewe idhini na mumewe. Achilia mbali kitendo chake cha kutoka, kitendo chake cha kufunga ile funga ya sunna, basi haruhusiwi isipokuwa amtake idhini mumewe. Na huu si utumwa, bali ni kwenda sambamba na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuwa matumizi kwake yeye, si utumwa anafanyiwa huyu mume, bali ni kutekeleza yale majukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na innamal mu'minuna, na waumini wa kweli ni wale ambao kwamba idha tuliyat alaihim ayati llahi, wanaposomewa aya za Allah, wanaposomewa mafundisho ya Qur'an al-Karim, wanaposomewa habari za wahi kutoka juu mbinguni, zadatuhum imanan, imani yao inazidi, hawakejeli, wanasema alhamdulillah, tushafunguka, tushafahamika, alhamdulillah, tunashukuru. Zadatuhum imanan, imani zao zinazidi. Hao ndio waumini waliokuwa kweli, kama alivyosema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haruhusiki kutoka kwenda matembezi, kwenda popote pale, kwenda kwa shangazi yake, kwa jamaa yake, kwa mtu wake wa karibu, kwa jirani yake, kwenda dukani, ila apate idhini kwa mumewe. Na akitoka bila idhini ya mumewe, habari yake tushaelezwa na mbora wetu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, nini hukumu yake? Ayyuma mra'atin kharajat min baiti ba'liha, mwanamke yeyote aliyeolewa atakayetoka ndani ya nyumba ya mumewe bila ya kupewa idhini na mumewe, laanatha almalaika, mwanamke huyo atakuwa yu ndani ya kulaanika na malaika, malaika watamlaani hata tarja, mpaka pale atakaporudi ndani ya nyumba ya mumewe. Na hapa bila ya kutoa sababu kuwa je kama tusitoe sababu ambazo kwamba zitatufanya sisi tuichupe na tuikiuke ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni haki yake mume kupewa taarifa na yeye atoe idhini na atoe ruhusa. Sio kashafika huko ndo atoa taarifa, kabla hajaondoka anatakiwa atoe taarifa. Kwa mwanamke kutoka ndani ya nyumba ya mumewe bila idhini ya mumewe, ili ni kosa, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbal Alamin. Na huu si utumwa, bali ni kufuenda sambamba na ile mafundisho yaliyokuja kwenye Qur'an Karim. Na Allah atupe stara na atupe afya njema na atudumishie ndoa zetu na atuhifadhi na mabalaa na mashaka ya Rabbal Alamin.
Amin. Amin. Na mtazamaji, hayo ilikuwa ni maelezo ama mafahamisho ama juu ya utekelezaji wetu katika ndoa. Mwanamke katika ndoa, sijui kama haya ambayo ya mwisho unatoka bila ruhusa ya mume wako unafanya hivyo, lakini wale ambao hawafati sheria ya dini katika yale ambayo maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasema. Lakini je, utafaidika vipi katika haya ambayo huyatekelezi? Haya bila shaka kipindi chetu hichi kitakufunza mengi na mengineo, si haya tu, tutakuwa na mwendelezo. Bila shaka utapata ilmu yule ndani na nje ya nchi kuweza kufuatilia, lakini pia usisahau kushare, kusubscribe page yetu Al Fatah TV Online. Bila shaka hii itakufunza mengi na mengineo katika ulimwengu ama sheria za dini ya Kiislamu. Wa hadha, salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.